United Nations kwenda kusema. Niliomba visa kwa Marekani hapa. Waingereza walikuwa hawataki niende, lakini kwa sababu ni United Nations hatimaye wakakubali. Wagang up wa Marekani wakanipa visa, wakanipangia visa ile nikae within a given number of blocks from the security, from the United Nations. Ni visa ya mtaani. Marekani hawa ni hawa hawa au ni wengine? Mimi mbona bado ni yule yule. Wenzetu hao wameshabadilika. Lumumba was a popular leader. Alichaguliwa na watu. He was very popular. Nani alimtoa? Nasikia siku leo hii nimesikia. Leo hii sijui nimesikia au nimesoma na nadhani katika magazeti yenu kwamba Marekani wamemwambia Nguza hawatasupport serikali yake ikiwa bado ina uhusiano na Mobutu. Lakini nani alimweka Mobutu pale? Walimweka Marekani. Mobutu aliwekwa na Marekani pale, analindwa na Marekani pale mpaka leo. Nani alikuwa anaweka kina Marcos? Nani aliweweka? Watu wa Philippines? Allende alichaguliwa katika uchaguzi. Allende wa Chile alichaguliwa katika uchaguzi, free democratic elections. Aliuawa na nani? Sasa mimi sipendi mambo haya ya kudanganywa danganywa hivi. Sasa nilimaliza hilo basi, ngoja nijaribu nione kama nitasemaje. Mimi nasema Waafrika lazima waangalie sana. Mweke very careful. You got to be very careful. Kama ziko haja nyumbani za kuleta mabadiliko, basi tulete mabadiliko nyumbani. Tuone wenyewe, tusiwe kama wajinga hivi alafu tuache kuleta mabadiliko, na mabadiliko yanatakiwa na hali yetu ya nyumbani. Lakini msisikilize sana hawa rafiki zangu wa nje hao. Mtafanya makosa makubwa kabisa kabisa. Hawa mabeberu interest yao ni viongozi watakao wasaidia katika masilahi yao katika Afrika. Wamekuwa nao crop moja ya vibaraka, sasa inawaletea aibu kidogo, kazi yake imekwisha hiyo. Hicho kizazi cha vibaraka hao kinakwisha. Wanatafuta kizazi cha vibaraka wengine, eh? Sasa wanaona haya, nyingine ni haya. Mimi nadhani kusema ukweli, wengine wanaona haya kidogo, wanashirikiana, maana actually nadhani wao hasa wazungu wanajifunza kutoka what is happening in Eastern Europe, kwa sababu there is this wind called the wind of change, democracy, democracy, and they are talking about this democracy. They are the ones who are talking a great deal about it. And they are the ones who have put these undemocratic leaders. They are the ones who have been supporting these undemocratic leaders. And so really what is happening, they are removing some of them now in order to establish a new crop. Ila my warning is, kwa hao, it's easier to plant a surrogate through a military coup than through democratic elections. It's much more difficult. It's much easier to plant a surrogate. I know they want the new generation of surrogates, but it's easier to plant a new crop of surrogates, a group of surrogates through military coups than through elections. And quite frankly, my own feeling is that if you get governments elected which are democratic, which are popular, which are wanted, ambazo zitaanza ku question haya mambo yanayofanywa, we'll get the Pinochets again. Mtapata Pinochet mwingine.